Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ya wachezaji ambao kwa siku ya jana baada ya kumaliza mechi alitumia platform yake ya Instagram kuandika ujumbe kwenda kwa wananchi. Aliandika, habari za jioni, hivi karibuni klabu yetu imekuwa katika nyakati ngumu kwa kufungwa mfululizo, lakini niwahakikishie kuwa msimu ni mrefu sana na lazima tujifunze kutokana na vipigo vyetu ili tuweze kurejea imara. Si rahisi kwa shabiki kuona timu yake ipendayo inafungwa mara kwa mara. Hili tunalifahamu kwa sababu hatujawazoesha wapendwa wananchi, lakini nawaahidi kuwa tutapambana kweli kweli, tutapambana kama msimu uliopita ili kurudisha heshima ya klabu bora nchini. Sisi tutarejea katika muda uliopangwa ujao, niamini. Akasema we lose together, we win together. Huyu ni Pacome Zouzoua.
Kuna kitu ambacho nimekiona kwamba watu wanalalamika kwa nini Pacome anakaa sana na mpira, si ndio? Jana nilikuwa na Ray, tulikuwa tunaangalia mechi ya Al Nassr, namna gani Cristiano amekuwa anajiposition kwenye maeneo sahihi na anafanikiwa kuweza kuscore magoli.
Hiyo mechi mmeangalia wapi?
Tulikuwa tunaangalia hapo kwenye TV. Umeona, nikawa namwambia unaona Ronaldo age ambayo yuko nayo na namna ambavyo anajua kukaa kwenye maeneo sahihi, kitu ambacho kinakosekana pia kwa washambuliaji wengi wa Young Africans. Pacome anaweza akawa na mpira lakini bado ukaona kwamba wachezaji wana delay kuweza kufika kwenye upande wa maeneo sahihi. Lakini kwa mfano kwenye mechi ya jana Aziz Ki alikuwa na performance bora sana. Sema kinachohitajika kwa upande wa mwalimu wakati analia na fitness level ya wachezaji, lakini ana jukumu pia jingine la kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa na usahihi wa kimatendo kwa zile nafasi ambazo wamekuwa wanafanyaje wanaozitengeneza. Jana Young Africans wametengeneza on target 5, lakini zote wameshindwa kuweza kufanyaje, kuweza kuziconvert na kuwa magoli.
Kuzitumia.
Al Hilal wametengeneza nafasi 2 ambazo zilikuwa on target na hizo hizo zilikuwa nini?
Magoli.
Magoli. Kitu ambacho mwalimu pia ana jukumu kubwa la kuweza kufanya hapo. Gamondi alionekana kuweza kushindwa kuweza kufanya ule mwendelezo bora tofauti na msimu ambao uliokuwa umefanyaje, umetamatika. Tulikuwa tunaamini baada ya uwepo wa Prince Dube, Jean Baleke, unaweza kwenda kuongeza kitu kwenye upande wa kikosi cha Young Africans, kitu ambacho na wao wamekuwa na struggle kwa asilimia kubwa. Lakini na haya matokeo pia inawezekana akawa na washinikiza pressure wachezaji kuamini kwamba hawako sehemu sahihi, na pengine inawezekana kama mwalimu sasa asipokaa vizuri na wachezaji na kueleza kwamba haya ndo maisha ya mpira, leo unaweza ukawa na furaha, kesho unaweza ukawa na huzuni. Naamini wanaweza wakawa wapo kwenye nyakati mbaya zaidi.
Okay, sawa Ray.
Naam.
Mashabiki sasa hivi wa Young Africans au wanachama wa Young Africans, kilichobakia kwao ni malalamiko. Aidha wapeleke kwa kocha, aidha wapeleke kwa mchezaji fulani, ama wapeleke kwa uongozi.
Ni kurujuani. Mzee Magoma alisemaje?
Mzigo unatoka taratibu taratibu.
Utaenda?
Ameongea baada ya mechi au?
Tenda kwa kocha.
Kuna clip ambayo alitoa muda mrefu akasema na hii itaanza kuwatafuna mdogo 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 mdogo.
Hivi sina pamoja ni
Upepo wa Yanga huu utaanza kutoka mdogo mdogo.
Kwamba ndo umeanza tayari kazi.
Akasema utaanza kwa kocha, utatoka kwa kocha, utakuja kwa wachezaji, viongozi.
huyu hapa mzee, tutamsikiliza mzee Magoma.
Bwana we. Bwana we.
Kidogo kidogo kidogo, watu hawajui, kidogo kidogo kidogo, utamkamata kocha, utakamata wachezaji, utakamata nini, lakini bado tatizo litakuwa liko pale pale. Sio bwana, siwezi kuzungumza maneno mengi nikayafunua katika vyombo kama hivi, sawa bwana, vyombo vya habari, lakini.
Huyo ndo mzee Juma Magoma.
Waende kwenda kumwomba msamaha. Wakamwombe msamaha mzee Magoma.
Kwamba unahisi kuna sehemu kawashika.
Sijasema kawashika, lakini wazee wetu bwana, unajua mzazi kama mzazi kuna baraka tu amepewa. Sasa kama ikitokea sehemu ukaenda naye tofauti, wewe jishushe tu, jifanye mjinga.
Na kama mzazi ndo kazingua.
Yaani
Wewe jifanye mjinga. Kama kina kuramba kwa wakati huo.
mzazi akosei.
Kama kina kuramba, jishushe tu.
Kwamba fitness ya Dube inahusiana vipi na mzee Magoma?
Funika kombe.
Kwanza before ya matokeo.
Yaani mpira wetu bana kwa kugusanisha nyaya. Yaani aanguke Dube uwanjani akalaumiwe hapana bana.
Yaani hii ndo kacha yetu. Mimi sinakwambia
Wewe kataa sasa.
Mimi siamini katika hilo. Wewe unaamini ni kujuani kweli?
Haya. Biblia yenyewe inasema, maandiko yenyewe yanamtambua mzee,
inawezekana.
Mzee kama nani?
inamtambua Inamtambua kama nani? Heshima yake apewe.
Kwani unahisi apewe heshima yake?
Oh.
Yaani heshima yake ndo apewe kwamba awe naye afanya maamuzi ya klabu.
Kwenye hiyo thamani ambayo naizungumza pia kwenye Qur'ani kuna kitu ambacho kinachosema kwamba Mwenyezi Mungu huwa anauhurumia mji ukiwa na watu wa aina mbili, watoto wadogo na wazee.
Haya.
Yaani si vijana tunaweza tukawa tunafanya mabalaa. Yaani kila Mungu akihitaji kushusha gharika, akiangalia watoto na wazee, huruma inamuingia.
Anawaangalia watoto ambao hawana hatia.
Sasa kama kuna watoto wa Yanga wale walikuwa wanalia.
Ni vijana.
Watoto kuna vile vitoto hadi vidogo vya hivi sasa hivi vinapelekwa uwanjani na vinalia. Mimi naamini tu Young Africans wanatakiwa kufanya bora. Yaani kila mtu anatakiwa ajiangalie kwenye kioo, ajitathmini kwamba okay, mimi ni professional player, labda nimetoka Ivory Coast, nimetoka sijui Morogoro, nimetoka Njombe huko, nimekuja hapa kuja kutimiza wajibu. Je, na utimiza kwa huo?
Hivi kama Young Africans sasa hivi nataka kubadilika, yani let's hebu tujianalyze, yani ile for real, alafu tuanze kubadilika. Wapi wanatakiwa waanzie?
Kila mchezaji anatakiwa aanze yeye kama yeye.
Kwa wao waanzie kwa wachezaji.
Sio kubadilisha wachezaji.
Mabadiliko yaanzie kwa wachezaji.
Yaani wachezaji wao wabadilike.
Yes, ndio hicho nachokisema.
Of course.
Okay.
Yaani wao ndo jambo. Yaani unaweza kaja pale, anaweza kaja hata akaja hata Pep Guardiola, akaja Jurgen Klopp, lakini kama wachezaji hawatakubali kubuy in kile kocha ambacho anakiuza kuliko kile ambacho anakiuza.
Bora wabaki na Ramovic kuliko Pep. Well,
Mjomba alikuwa anaongoza 3. Haya, kwa hiyo ukifika wakati wako. Haya, sasa turudi. Haya, kwa Man City wa mzee Magoma ni yupi?
Mzee Mangoma Man City.
Wa Man City. Yule CEO nani aliondoka?
Sababu nani? Shiki anaondoka mwisho wa msimu, bado hajaondoka.
Yaani kile kitendo tu cha kusema kwamba naondoka tayari ana kinyongo.
Hapana bana. Kwa hiyo nafikiri ili jukumu libaki kwa wachezaji Yusta, kwa sababu kocha unajua pale ambapo mechi inaanza, yeye anakuwa spectator. Yaani yeye anakuwa kama mtazamaji, kama mimi na wewe tunavyokuwa nje, yani kwamba mimi nimeshasema Dube utakimbia hapa, Pacome utakimbia hapa, utafanya hichi na hichi, lakini sasa ufanisi wa matendo utabaki kwa mchezaji, usahihi wa matendo utabaki kwa wachezaji, kujiposition itabaki kwa mchezaji. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wao kama wao wanatakiwa kujiangalia kwenye kioo na wanatakiwa kutimiza na kufanya bora kuliko wanachokifanya kwa sasa hivi, kwa sababu it happens in football. Kuna muda rhythm ya timu inakuwa ni mbaya. Yaani Yanga sio kwamba yani ndo timu ya kwanza kuwa na matokeo ya hivi. Manchester City, klabu yenye investment kubwa sana duniani, nimepitia hivyo. Real Madrid, Barcelona, yani vilabu vyote vikubwa vishai kupitia hiyo moment. Sasa ile unafanya nini ukiwa kwenye hiyo moment? Ndio hivyo, unainamisha shingo chini, unaanza kukwepa majukumu. Yani kama kuna wakati ambao wachezaji wanatakiwa kubeba responsibility na kuonesha ukubwa wao, ustaa wao, muda ndo huo hapa. Sio ule ustaa kuonekana kitambaa, sijui ustaa kuonekana wapi.
Okay.
No, ustaa sasa beba majukumu, kubali responsibility kwamba mimi nimekosea, fanya bora, lead by example.
Sawa, Ibenge alizungumza pia baada ya mchezo wa